Hii?
Nauliza.
Oa, sio kweli. Akuba babake.
Enyi mizimu ya mabibi na mababu, chakula hiki ni cha kwenu. Enyi mizimu ya mlimani, chakula hiki ni cha kwenu. Nimewaleteeni mimi mjukuu wenu, nikiendelea kuwatafutia chakula kingine ndugu zangu, bado nipo pamoja na nyie.
Oye, tangwa tayari. Mbona kama vinataka kushuka? Nakuja. Hii ndugu yangu kila kitu anakula yeye. Mapapai yeye, maparachichi yeye. Ah, kazi ipo.
Ndiyo maana inapepea. Ndege ya pepe uangani, mzimu wa babu, ndege wa pepe. Ni kilinge cha manga, ni kilinge cha manga. Upokee mkoba wa mababu we, upokee mzimu wa bibi umekuchagua
Sesi, rudi kilingeni, kuna tatizo. Sesi, rudi kilingeni, kuna tatizo.
Kilinge cha mizimu. Mimi nauliza, nauliza eh. Nauliza, nauliza mzuka. Ndege mzimu wa
Mido, simama bwana wewe. Kuna mimi mbona unakimbia?
Kaka, nilivyoenda tu kule kushusha mizigo yangu, nashangaa mbele namuona mtu anaadhibiwa, alafu anayempiga hata simuoni.
Acha uongo Mido. Acha uongo. Wewe unaonaje mtu anapiga afu mtu anayempiga humuoni?
Hamna kaka, mimi nikamwangalia pale. Sasa nikiangalia anayempiga simuoni, ndio hapo nikawa changamoto, kama sasa hivi nikasema nikimbie. Hata nilichokuwa naenda kukifanya kule sijakiona.
Mbona nasikia harufu ya mavi? Hujachamba wewe, hujachamba.
Hamna.
Ni kilinge cha manganga,
Nini?
Atunya.
Oh, tayari. Mimi una nini ndugu yangu wewe? Ushachanganyikiwa? Wewe unajinyaje na umri huo? Ah. Matatizo haya.
Kaka, mimi siwezi kuamini nilichokiona pale bana. Ndio maana tumbo ilikuwa inataka kuharisha. Hapo hapo naona tukio jingine, mshika maili moja mponyoka. Sasa naona mimi nilishika lile moja likaniponyoka huku.
Baba umekula nini? Ndugu yangu, turudi ukanionyeshe huyo mtu huko. Kama ni kweli mtu yupo, wewe utaamini umejinyea kweli. Lakini kama mtu hayupo, wewe utakuwa umerogwa. Nikupeleke kwa mganga au huko kwa Mwamposa? Twende.
Tukio baba ni la kweli, nimekutana na mtu kwenye ile ile njia ya kule.
Twende kajisafishe bwana, twende. Huko turudi huko huko bwana. Ah, huko.
Mimi nauliza, nauliza eh. Nauliza, nauliza mzuka.
Enyi mizimu, msameni huyu kijana, adhabu mlompatia inatosha, na mimi nitamuelekeza na imani hatarudia tena.
Uangana mzimu wa babu ndegu
Kijana, chakula hichi ni kwa ajili ya mizimu tu na sio kwa ajili ya watu wengine.
Chamanga kikilinge cha manganga mzuka, upokee mkoba wa mababu upokee mzimu wa bibi umekuchagua umekuchagua uganga. Kilinge cha mizimu. Kilinge cha mizimu. Mimi nauliza.
Mtu mwenyewe ndio yule pale. Shomy. Mtu mwenyewe ndio yule pale nilimkuta kilingeni. Yule pale.
Nani?
Ndio yule pale ambaye nilikwambia kule kilingeni.
Ndio nani?
Twende. Tena nikakuonyeshe kule alipokuwa. Yule demu ameenda wapi? Alikuwa ananukia vizuri. Twende, twende.
Nauliza, nauliza mzuka.
Shomy. Kilinge chenyewe pale nilimkuta mtu pale.
Ah, wow.
Shomy.
Mimi ndio unazingua. Haya, kashaondoka sasa. Kuna mtu alikuwa anaingishia mayai pale wanangu. Ah, nilikuwa naota. Upoje mwanangu?
Vipi babu, unaota ndoto za mchana nini?
Ndugu yangu. Nimeona mtu pale alikuwa anaingishia mayai, usingeniamsha. Mayai? Ndio.
Twende bana pale.
Wapi?
Sasa sikia. Umeona pale? Pale ndo nilimkuta pale pale. Anakula fimbo, anakula fimbo. Naona anahangaika afu mtu anayempiga simuoni.
Sasa kama kuna mtu pale yuko wapi?
Alikuwa pale pale.
Twende pale tumuone. Tangulia basi pale.
Mimi siendi.
Ujiona kuaminia kiongozi. Wewe ndo Mbavu, tangulia mwanangu. Ah, unakataa?
Wewe ujue ndo kiongozi, itabidi utangulie.
Nenda basi wewe.
Hapana, hapana, mimi siendi. Kwa sababu mimi pale najua chanzo chake.
Mayai. Na walijuaje kama nina njaa? Shomy. Niliona mtu anakula kichapo lakini sasa kwa nyaya. Basi alikuwa ni mjinga.
Yaani yule aliyekuwa ananigishia pale, kumbe mzigo kachukua hapa. Sasa hapa ni kuburuza yote.
Tule in the first one. Tumbo lina njaa.
Mimi nauliza, nauliza eh. Nauliza, nauliza mzuka. Mizimu ya babu inauliza eh. Mizimu ya bibi inauliza, inauliza mzuka. Ndiyo maana inapepea, ndege ya pepea,
Yaani yamechemshwa kabisa afu amekuja kuwekwa polini.
uanga na mzimu wa babu, ndege uanga wa pepea.
Hapa kila siku tunakuja.
Mimi kesho nakuja jioni. Naam. Nitakuja hata jioni hapa. Next one.
Mbona kama ameanza kweli?
Kiongozi. Wewe baada ya kutolewa pale ulipelekwa wapi?
Shomy. Walivyonitoa pale wakanipitisha nyanda za juu kusini, nikapita Uingereza, nikapita kule madeni China, nikaona wazungu kibao na watoto wakali.
Wewe.
Nitamani wanipitishe tena. Lakini wamekuja kuniangushia baba Bongo, ameniuzi.
Yaani mimi kutolewa pale kwanza nilikuwa na ndoto ya kwenda Zanzibar, South Africa na Uturuki. Walivyompitisha kule kote kule. Nakuja kushangaa hapa sijanika hapa.
Yaani hapa wameniuzi, kiuno chote cha moto.
Mnatakiwa mrudi kilingeni mkaombe msamaha.
Uko wapi? Alafu mbona una sauti nzuri hivyo? Unaonekana ni mrembo eh?
Mnatakiwa mrudi kilingeni tena kwa adhabu ya kutambaa.
Amesambai, mimi naamka tondozo.
Mimi kwanza hapa wamenishaniumiza kiuno tena. Wamenipitisha sehemu nzuri afu wameniumiza kiuno.
Natamba! Natamba.
Lakini mimi nilipitia jeshi na
Ndo kama hivyo mwanangu, mimi sasa hivi sometime mambo naona kama shakuwa magumu, nimekaa puli karibia wiki ndani. Watu hawataki kula steak. Hivyo mwanangu, sometime moja mwanangu biashara imekuwa cheche mwanangu, yani one time moja mwanangu da. Noma tu mwanangu.
Au sio?
Oh, kwani oa. Oa mwanangu vipi? Mbona kama hivyo? Unaturusha Dada kafanya nini sasa?
Dada.
Afu kumbe mshamba mwanangu, unajua anakimbia nyungu, kumbe anamkimbia mchumba mwanangu, anamkimbia kishauali.
Ndio shoga kana mama.
Eh?
Njoo mwanetu, acha hizo basi, nausha stinga. Mwanangu, ana mwanangu kweli kweli wewe mwanangu kiaunda mwanangu. Mwanangu unamkimbia mpenzi mwanangu, unamkimbia pashau mwanangu, si unajua unakimbia manyungu dadi.
Ah, baba. Huwezi amini.
Wewe nini zungumza mwanetu, nini shida?
Mwanangu we. Kwenye pita pita zangu hivi, nipita sehemu. Naona kuna kilinge. Nikasema, hii kilinge vipi? Ile anachungulia. Babu, naona kuna mdada. Nikasema, huyu mdada vipi hapa kilingeni? Nachungulia naona na mayai, ana sahani ya mayai hivi. Nikasema, haya mayai vipi? Nikasema ngoja tena nicheck tena vizuri. Mdada sikayaweka yale mayai pale. Mara kaweka kidogo, anatoweka anaondoka. Nikasema, haya mayai mia hapa muone nacheza nayo. Umeona? Kwenye moja na mbili hivi nasogea yale mayai. Oh, anaenda kuyashika hivi mzee. Oh, mkono unaganda hilo. Oh, ni stick, ni stick, ni stick. Oh, mzee. Ana kidogo tena anarudi yule msista. Umeona mwanangu? Analigusa hivi kichwani. Oh, mkono unaganduka mzee. Mimi nikasema, so kesi nikaihesabu ile nahesabu mwanangu. Ndio kama hivi natimba hapa maskani nakuta wasela. Oh, mwanangu we, yule msista mwanangu kaleta dharau mwanangu.
Kwa manetu unamkimbia mchumba kabisa, bado mkindo unamkimbia. Unamuelewa manetu?
Sikia sela, unajua nini maisha kweli? Wewe hapo mampenzi kileta madharau kwa dakika za mwisho, unajua zile pale. Wewe familia mwanetu na kushikaje ile mame mdodo na kushikashika na kupiga fimbo mwanangu kama hivyo oa yeye. So kweli maisha kweli mwanangu ujue amekajamba kwenye maji ujue mdogo wetu huyu hapo ujue. Unajua zile pale. Akae anajua kitu kimoja. Kajamba kwenye kelele maisha ya kweli tunajua. Alafu alitojua sisi hatutasikia harufu wa mwanangu, sikia maisha kweli ndio kumchalaza yule mtoto mdogo. Unasemaje sela?
Akaniuzi mwanangu, anakimbizwa na dem, baada ya mkanda anakimbia.
Ah, familia tusitukane babu.
Ah, familia wapi mwanangu?
Sema nini mwanangu, maisha ya kweli ipo hivi. Mtoto mdogo kajamba kwenye kelele. Unajua? Alafu alizani hatutosikia harufu. Kaya kanyaga kaya timba mwanangu. Amini kwamba bisi la sini hapa yenyewe.
Ah, yule Zuchu tu mwanangu.
Oa we.
Ndio. Haya yote unataka wewe ndugu yangu. Umeniponza ujue.
Nimekuponza wapi? Wakati unatambua kabisa mimi nilikuwa nina njaa na wewe ulikuwa unalalamika una njaa. Sasa tumefika kule tumekutana na mayai, wakati sisi tulipata tukio. Nini kilichotusibu mpaka tumekula? Si njaa. Sasa unanilamuje mimi? Ah.
Alafu pale ukila mayai ndio unapitishwa Ulaya, si Saudi Arabia, Nigeria. Alafu unakuja kuangushiwa huku huku. Sasa mimi hapo cha kufanya, mimi nitadondokea India.
Ehe, kumbe ndio hivyo. Sasa sikia, na mimi nimepata wazo. Kama ndio hivyo, ina maana pale tukifika tunakula yote na chumvi tunalamba yote. Wakitusafirisha kila mtu anaangukia sehemu nzuri. Wewe kama unaangukia India, mimi naangukia Pakistani. Tunakuwa majirani.
Twende.
Ah, nimekumbuka kingine. Nilisahau bwana, miwani nikivaa nakuwa naona mbali. Hivi kidogo ilikuwa sioni mbali, naona karibu.
Ndege ya pepea uangana mzimu wa babu,
Mambo vipi? Nakusalimia, mbona kimya kishauali?
Oa, yaani hata siamini. Yaani dogo janja anakuja maskani anakuja kuniambia kuna mtu kakutana naye kamsijui kamfanya nini. Yaani wewe kijitu chenyewe ndo wewe. Naongea nao nakaa kimya au vipi? Basi leo ngoja nikufanyie supu mdogo wangu.
Mimi nauliza, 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 mzuka. Ndege uwanga na mzimu wa bibi, ndege uwanga, kilinge cha mizimu.
Safari ya Ulaya hiyo.
Mimi nauliza, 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 mzuka. Mimi nauliza, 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 mzuka. Nauliza,
Hii sasa roho mbaya hii. Mbona mmedondoshia kwenye mti sasa? Mimi ndoto zangu ilikuwa kwenda India, sio huku Bongo tena. Hii. Sasa hivi Mido atakuwa zake huko Pakistan. Anafakamia tu vitu vizuri. Maskini ya Mungu mimi. Ila anavyomjua yule ndugu yangu. Sasa hivi hapo atakuwa anafakamia kama sio mipombe, mchuzi wa pweza. Ila sana mchuzi wa pweza wenyewe kuutaja iko Kipakistani. Si mtihani huo. Oh, give me my soup. Give me my soup ya nini? Ah, kongoro. Ah ah. Hapana. Ngoja turudi nyumbani kalale. Kiuno changu wewe.
wa bibi umekuchagua.
Binti, inaonekana majukumu yanaelekea kushinda. Mtafute Shomy na mkabidhi kilinge chake haraka ili uwe huru na mambo yako.
Enyi mizimu ya mababu, enyi mizimu ya mabibi, nimemtafuta huyu kijana pasipokuwa mafanikio yoyote, ila nawashukuru kwa kunitajia jina lake. Nawaahidi nitamtafuta mitaa kwa mitaa mpaka nihakikishe nimempata huyo kijana.
Nauliza mzuka. Ndege uwanga na mzimu wa bibi, ndege uwanga, kilinge cha mizimu, kilinge cha
Hii?
nauliza.
Oa, sio kweli. Ah, kumbe babake.
Mimi nauliza, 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 mzuka. Ni kilinge cha manganga, ni kilinge cha manganga, mzuka. Upokee mkoba wa mababu, upokee mzimu wa bibi.
Kama Bongo. Jamani, mbona mmenikosea? Mimi nataka nitokee Pakistani. Mbona mmeniacha hapa hapa? Ina maana Shomy yuko tayari, yuko India, yuko na mademu wakali wakina Priyanka Chopra, wakina Suliani Mantushi. Mimi nakuwa nimerudi hapa hapa, nakuwa kama kele zangu. Ila sikubali. Mmeniuzi sana. Mimi nakuja huko kwa Kilingeni mpaka mnipeleke Pakistani.
Umekuchagua, umekuchagua, uganga. Kilinge cha mizimu,
Dada, habari?
Salama.
Samani, kuna mtu namtafuta, anaitwa Shomy. Sijui unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Basi sawa.
Nisamehe. Nisamehe.
Ina maana ndo mmeamua kunikomoa sasa. Eti mmeacha sahani empty. Sasa sikilizeni. Mimi sitaki kuelewa. Kama Shomy huko anafurahi mmeamua kumtorosha, mimi siwezi kukubali. Mimi mwenyewe nataka niende huko huko. Kama Pakistani imenikatalia basi na mimi niende India. Sasa sikia. Mimi naamua hichi kilinge chenyewe hakina faida. Nataka nikivunje. Kama Shomy ametoweka na mimi nakuja huko huko. Nakivunja kilinge na sahani yenyewe naichukua naenda kulia ubobo nyumbani. Nikila ubobo nyumbani napotelea huko huko kwa sababu nakuwa najicontrol mwenyewe.
Mimi nauliza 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 mzuka. Mizimu ya babu inauliza Mizimu ya bibi inauliza inauliza mzuka. Ndiyo maana inapepea.
Anko. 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 Umelala masaa 5 kuanzia saa 2 hadi saa 7, unaumwa nini?
Masaa 5 nimelala?
Ndio.
Mjomba wangu mimi hata sielewi. Yaani nilikuwa naota nimekutana na watu ambao sijawahi kuwaona kabisa kwenye maisha yangu. Halafu eti mimi nimeoteshwa mimi ni mganga.
Mganga?
Ndio. Yaani hapana, sio hii nini?
Upokee mzimu wa bibi.
Anko, kuna nini?
Umekuchagua.